Ulimuoa kwa ndoa na yeye amemchukua akaondoka naye moja kwa moja.
Nimemuoa kwa ndoa na karatasi ya mahari ninayo. Mwenyekiti wangu wa kitongoji amemuoa mke wangu, amemchukua kutoka nyumbani kwangu, nyumba yangu, wamebeba duka, wamepeleka Bunda, wanauzia Bunda duka langu, mtaa mzima unajua. Lakini bado mke wangu alikuwa na vikoba vingapi? Namdhamini mimi, natuma hela kutoka Dar es Salaam, nahudumiwa operation imefanyiwa hizo milioni 6, natuma hela, nakuja kugonga hisa. Kikoba cha kwanza natuma 60,000, anagonga 57. Kikoba cha pili natuma 30, anagonga 27. Kikoba kikubwa kimefikisha 8,800,000. Amezibeba zote na kile kidogo 3,500,000. Ushahidi upo kwenye vikoba. Nilienda mpaka kwenye vikoba, wakaniambia hapo hatukujui wewe, tunamjua mke wangu. Na mimi nilikuwa namwambia wewe mke wangu, wewe ni moyo wangu. Kile kitu tunachokifanya tunashikana mkono. Hiyo hela tunayogonga hisa, nataka ninunue gari niweke Tarime Sirari, wewe nimeisha kufungulia duka. Wamebeba duka langu mheshimiwa. Nalala njaa nyumbani, nyumba haina kitu, mpaka sofa, TV, kabati ya vyombo vyote.
Huyo mwenyekiti ni wa kitongoji gani?
Wamebeba. Chomete.
Kitongoji cha Chomeke. Kwa hiyo yupo hapo au amehamia Musoma?
Chomeke, Chomeke. Yuko Bunda na mke wangu.
Kwa hiyo mke ulimuoa kwa ndoa na yeye amemchukua akaondoka naye moja kwa moja.
Nimemuoa kwa ndoa na karatasi ya mahari ninayo.
Haya, ndio, ndio,
Na unasikia kiongozi? Ni toka nimezaliwa hapa Tarime, nimezaliwa hapa, nimesoma Sabasaba, nimeishia darasa la 3. Nilikuwa naogopa kwenda kumtaja kiongozi wangu kwamba anafanya mapenzi na mke wangu. Nikawa naogopa, namwambia mwenyekiti, unampeleka mke wangu nyumbani kwako, usije kwangu, watoto wananitumia message kwenye simu ya mamao, anamwambia usimwambie baba, usimwambie mama atanipiga. Namwambia mwenyekiti kwenye simu, nina namba yake hapa, namwambia mwenyekiti, naomba umpeleke mke wangu kwako, uje umlete asubuhi, watoto wasikuone.
sawa. Sasa
Ikafikia mahali mwenyekiti amempa mimba, akaniambia mimba, unasikia? Naomba unisikilize mkuu.
nakusikiliza. Sawa,
Akaniambia mwenyekiti amenipa mimba, nataka aende kunitoa. Nikamwambia hicho ni kiumbe cha Mungu ulichokibeba tumboni, usitoe hiyo mimba. Amejifungua na mtoto na picha yake hapa. Nikamwambia hivi, naomba usitoe mimba. Amembeba na watoto wangu wanne, anawaharibia masomo, alikuwa anasoma hapo Sabasaba. Binti yangu wa pili alikuwa anagonga mmoja mmoja mpaka anaingia darasa la 6. Sasa hivi wamempeleka vijijini huko. Sasa yani ninaonekana kama sina nguvu, yani sina uwezo wowote, kwa hiyo wameniona kama takataka.
sawa, mimi nimekuelewa vizuri. Sawa, kwanza nakupa pole Mheshimiwa DC. Mimi niombe hili jambo liingilie mwenyewe.
Huyu bwana alileta kesi yake kwangu na nilifanikiwa kumleta huyu mwanamke toka Bunda na huyo mwenyekiti pia na wazazi huyo binti. Kiukweli wale wazazi ndio wana changamoto, wamechukua mahali sehemu mbili, kwa huyu na kwa mwingine. Lakini pia huyo bwana pia alikuwa na changamoto ya kumpiga yule mama vibaya sana. Kwa hiyo nilijaribu kusuluhisha na nikampeleka polisi. Polisi wanaendelea na uchunguzi na nimwambia afungue kesi. Kwa hiyo jambo liko polisi linaendelea na uchunguzi, lakini niliona mahali ya pande mbili, kwa mume wa kwanza ambaye ni huyu, lakini pia kwa mume wa pili ambaye ni mwenyekiti. Na yule mama ana mtoto ambaye huyo mtoto pana utata. Kwa hiyo siwezi kusemea sana hilo.
Sawa, usipate shida. Unachotaka urudishiwe bidhaa zako, mtaji wako na duka na kila kitu. Kwa kuwa kesi imepelekwa polisi, naamini itafanyiwa kazi, na mimi ni kuahidi, we ni kijana sawa, nitalifuatilia hili jambo kwa umakini mkubwa. Na wewe ni mwanaume na ya feel maumivu yako, hasa kwa ndoa yako. Kwa hiyo usidhani kwamba tumechukulia kwa wepesi, hapana. Na mimi nikwambie, Mungu huwa analipa zaidi ya mara 10. Kuwa na amani.
Ndio, wala usipate shida. Na nimpongeze Mheshimiwa DC kwa kuchukua hatua kwanza za kuwaita, na amejiridhisha. Mmeona kuna changamoto, wazazi wamechukua mahari ngapi? Mbili. Kwa ni jambo la kufanyia kazi.